I hope uko poa. Ni siku nyingine tena, karibu kwenye mahojiano yangu na Pendo Njau, mwamuzi wa ngumi za kulipwa hapa nchini. Pendo, mambo vipi?
Mambo ni poa sana, tunamshukuru Mungu, kila kitu kiko sawa.
Tunaelekea kuangalia fight nyingine ya Bongo Fighting Championship. Kwako unadhani ni itakuwa ni mapambano ya namna gani?
Kwanza ni mapambano ya kipekee kwa sababu wamechanganya full Muay Thai, Muay Thai kickboxing na boxing. Kwa hiyo hapo tunaenda kuona ladha tofauti tofauti kama tatu. Kuna boxing, kuna kickbox ambaye Muay Thai na kuna full Muay Thai ambaye anaenda kutumika na elbow. Kwa hiyo tutaenda kuona mechi nzuri na tamu siku ya tarehe 29. Ni kujitokeza tu kwa wingi.
Tuzungumzie pambano la Feriche ambaye anapanda na mpinzani wake. Kwa namba ni kama zinalingana hivi yeye na mpinzani wake. Unafanya naye mazoezi, sparring partner wako, nini ambacho unamwambia kuelekea kwenye pambano lake na dhidi ulivyomsoma mpinzani wake, ni mpinzani wa namna gani?
Mimi kwanza kwa Feriche lazima nimwambie ukweli, mechi iliyokuwa mbele yake ni ngumu, sio ya kuibeza, na asirizika kwa kile ambacho wenzake watakuwa wanamwambia ni bondia kawaida. Hakuna bondia wa kawaida, bondia yote anapanda ulingoni ni mtu ambaye amejiandaa na amejiandaa kuja kupigana. Feriche afanye mazoezi, awe na discipline ya mazoezi, awe na discipline kwenye kambi yake, ataweza kufanya vizuri. Asipokuwa na discipline ategemee chochote kinachotokea kwenye ngumi, kwa sababu huwezi kumpamba mtu wakati kuna mtu ambaye huwezi kumwambia kwamba kuna mimi najisifia mimi nakimbia sana, kumbe kuna mwenye anakukimbiza. Kwa hiyo mwenye anamkimbiza ndo amheshimu ili aweze kwenda kufanya vizuri.
Kwa namna ulivyomsoma mpinzani wake, ni mpinzani wa namna gani?
Ni mpinzani mzuri, ni boxer mzuri, ni boxer ambaye ameshacheza nje ya nchi yake mara kadhaa. Kwa hiyo sio boxer wa kumbeza hata kidogo. Ndio maana naendelea kusema kwa Feriche akafanya mazoezi ili aweze kufanya vizuri. Ili aweze kufanya vizuri yeye ndo anaweza kutuambia. Kisa mimi nikimuongelea nitakuwa nakosea. Feriche ni bondia mzuri, sio bondia kumbeza. Hata mpinzani wake pia sio bondia kumbeza. Tu yeye aende akafanya vizuri ili aweze kufikia malengo yake.
Baada ya kukupokea ofa ya mpinzani wake, nini cha kwanza ulimwambia Feriche?
Kufanya mazoezi. Akafanya mazoezi ili aweze kuja kuweza kufanya vizuri katika mechi yake.
Katika mapambano yote, pambano la kiki ni la Feriche moja tu, na naamini Watanzania wote watakuwa wanatizama pambano hilo. Unaamini ni njia nyingine ya Feriche kufungua milango yake kutafuta mapambano ya nje ya nchi na hata ya ndani makubwa?
Ndio. Hii ni mlango mkubwa kwa sababu yuko kwenye undercard ambaye ni mechi kubwa. Tunaona kuna mechi mbili kubwa. Kwa hiyo hii ni mchezo ambaye una main card mbili ambaye Muay Thai na boxing. Kwa hiyo yeye mwenyewe kwanza inabidi ajivunie kupata nafasi katika michezo hii. Niwepo tusiwepo, akapigana. Tunamtuma akapigana, akaiwakilisha nchi vizuri.
Neno lako mwisho kwa mabondia ambao wanaenda kucheza, lakini pia kwa mwanao Feriche.
Mabondia wote wanacheza tarehe 29 hapa. Kuna mabondia watacheza hapa na mabondia watacheza sehemu nyingine. Kwa hiyo mabondia watakaocheza hapa wajiangalie sana na wajitathmini sana kwenye mazoezi wenyewe kwa wenyewe, hata kama ni mabondia wengine, hata kama unacheza na bondia kutoka nje, usimdharau mtu. Hata kama ni bondia unamjua ni dhaifu, usimdharau. Fanya mazoezi ili uweze kuja kufanya vizuri kwenye ringi.
KO unaiona lakini.
Lazima zitakuwepo kwa sababu watu wametrain.
Kwa hadi kwa Feriche KO pia ipo.
Sijui inaweza kawepo, nakwambia watu wametrain, anaweza kapigwa yeye ama yeye anaweza kupiga. Hii